Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Wana tuko hapa na tupo hapa na Simba. Naona amesharejea kutoka South Africa, ameshatoka kwa watoto wake ambao alienda kwa muda kuwacheki vitu kama vile kuwasalimia, kuwapa hai watoto wake na kufanya mambo mengine, vitu kama vile burudani, kubadilishana mawazo. Unajua amefanya kazi sana almost karibia mwezi mzima, kwa sababu ni kama wiki tatu hivi na sehemu. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mwezi mzima alikuwa anafanya kazi, akaenda South Africa kupumzika kwa watoto wake, kuwasalimia na kufanya mambo mengine ambayo alikuwa ameenda kufanya mwenyewe kule. Lakini sasa kasharejea nyumbani na karejea kafikia kwenda kwenye kukagua miradi. Hapa unaona anakagua mjengo mmoja makini sana ambao unajengwa na Mama Dangote. Siku zote tunasema kwamba hawa watu bana, ujenzi hauishi. Hii familia ujenzi hauishi. Wameshaamua kufanya investment kwenye nyumba, na ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu unaweza kujenga nyumba kwa milioni 100, after 2 months zinakuja kuuza kwa milioni 150. Ni kitu ambacho kinapanda thamani kila kukicha. Unajua, kwa ukifanya investment kwenye nyumba ni kitu kizuri sana. Diamond bana kaposti video ikimuonyesha yuko pale kwenye ujenzi au kwenye jengo lile ambalo linajengwa la Mama Dangote, na akisema kwamba, anasema kwamba hii ni baraa la Mama Dangote. Hili ni baraa la Mama Dangote. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone wanasema nini wana na wadau.
Balala Madangote anakuambia ache space hiyo. Ile mabanda uani. Ah. Jamani. Kazi kweli kweli. Okay.
Kwa hivyo tuangalie video, unamsikia Diamond hapo anasema kwamba hiyo ni baraa la Mama Dangote. Kwa maana yake Mama Dangote ndo anajenga. Sasa Diamond, mbona wewe nyumba yako hazionekani ambazo zinajengwa au unazojenga wewe? Zote naona tu Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangote. Kwa nini wewe haujawahi kuona hata siku moja basi tuone na hiyo kwamba hili ni baraa la kwangu sasa nashusha mjengo? Au nyumba zote nakuta ni za kwako lakini msimamizi ndo anakuwa ni mama. Kwa sababu kila siku Mama Dangote tunamwona Uncle Shamte, Uncle Shamte na mara kwa Esma, Mama Dangote hivi, Mama Dangote vile. Ni wao tu yani, na Simba yeye hatumuoni akijenga nyumba yake. Au ndo ile kwamba yeye nyumba yake ni nyumba ambayo itakuja kuwa ya ajabu sana, msemo wa Baba Levo kwamba nyumba ambayo anajenga Diamond miaka 60 mbele ndo atatokea msanii mwingine kujenga nyumba kama hiyo, kwa sababu ni nyumba ambayo ina uwanja wa ndege sijui ina nini nini na vitu, uwanja wa basket, yani na mambo mengi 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 ambayo alikuwa anataja Baba Levo, lakini hatuna uhakika kwa sababu Baba Levo si wa kuaminika kwa asilimia zote kwamba hii ni kweli ni nini, nimeona bana, kwa sababu anaongea vitu vingine hata havipo. Unaona hapo pia yupo na Uncle Shamte wanakagua miradi ya ujenzi wa nyumba. Ni kitu kizuri sana kiukweli, na watu shauku yao kubwa huwa wanatamani waone nyumba ya Diamond, yani kwamba hii ni official nyumba ya Mondi. Tunataka tuone itakuwaje, kwa sababu kulingana na jina lako na mwenyewe jinsi unavyosemaga kwamba nyumba yangu nataka nyumba classic, nyumba kubwa, nyumba ambayo wasanii hata wakija wa nje wanaweza kafikia wakapumzika, wakitoka waende kusimuliana kule kwamba yes, tulifika kwa Diamond bana, ise yule kijana na bonge la mjengo sijawahi kuona. Kwa hiyo ndio maana inamchukua Diamond katika maandalizi ya kujenga nyumba hiyo. Labda inahitaji hata B10, hata B20, uweze jua. Kwa sababu kama nyumba anataka hiyo tishio kwa watu wanashangaa, wakija wasanii wa nje wanasema da, kweli kijana umejipanga sana ise. This time umeamua kutuonyesha kwamba wewe ni nani, kweli ni Simba, King of Jungle, kweli ni wewe unafaa kuitwa Simba. Lakini kikubwa ni kwamba ni swala la muda, na huenda pia hizi nyumba ambazo tunakuwa tunaziona Mama Dangote anasimamia ujenzi unaendelea, huenda pia ndo hizo za Simba za Diamond, kwa sababu ni nyumba nyingi haziishi, yani mwaka hadi mwaka. Toka mwaka jana wanajenga, mwaka umeenda kuisha, sisi tumebakiza mwezi mmoja, sio kama vile 40 hivi ndio zimebaki tuweze kumaliza mwaka. Kwa hiyo unaona kabisa bado ujenzi unaendelea. Kwa Shamte anasimamia wala kwa Esma, Mama Dangote anajenga nyumba zake. Kwa wapangaji, sini za wapangaji. Mama Dangote kwa vizuri sana, ndio maana wanadai kwamba naye ni bosi. Diamond mwenyewe anamuita bosi kama bosi. Kwa hiyo na sisi tunataka tusubiri tuone mijengo ambayo itakuja kushushwa na Simba.
Kama kina Baba Levo wanaanza kujenga, kina Juma Lokole pia wana nyumba sivyo wanajenga, vijana hawa wanajenga. Kwa Simba mimi naamini akija kujenga itakuwa nti au anajenga, sema tu ni kwamba hataki kuiweka public kwanza ijulikane. Unajua unaweza unapitaga tu labda nyumba imewekewa hata fence, imewekewa mabati hamuoni kwa ndani, kumbe ni mjengo wa Simba. Kwa sababu ameanza kusema siku nyingi sana, afu yuko kwenye upangaji, mwako nakata, mwako nakata, mwako nakata, vitu kama vile. Inabidi sasa ujenge, kama kina Sallam SK walikuwa wanasema kwamba umepata kiwanja, basi kiwanja inatakiwa ukijenge. Kama ilikuwa tunaonyesha tupiga fiksi, nyumba ipo labda umeshajenga au ndo inajengwa au ndo lamani ipo. Tunataka tuone sasa maendeleo kama hayo, vijana kwa inspire watu wengine kwamba ya muziki unalipa. Hivyo yani unajua unapoona mtu mkubwa amefanikiwa, huyu pia anapata, wale wa chini wanapata moyo, kumbe na mimi nikikaza nikipita njia kama hizo kupita mshikaji naweza kafika mbali, kwa sababu jamaa alianza hapa akatoka hapa akaenda hapa hivi akawa anajituma hivi, kwa naweza na mimi pia naweza kaja kwa kama yeye, umeona. Lakini wanakuambia magari magari tu hayatoshi. Hata kama ukituonyesha gari la B3, tunataka unapoishi heshima kidogo nyumba sometime. Ukishanunua magari mengi, kina Chibaba anakuambia kwamba sawa, tuonyeshe kwa nini umepanga, tuonyeshe nyumba yako unaoishi, nyumba gani unaoishi, vitu kama hivyo. Lakini swala la muda, time ikifika tutaona nyumba ambazo anajenga au nyumba yake ambayo atajenga ya kuishi. Kwa hapa Mama Dangote ujenzi unaendelea kama kawaida, na msimamizi akiwa ni Uncle Shamte, kama baba au kichwa cha familia, anakuwa anapita kuangalia nyumba vipi, mafundi yanaendeleaje. Kwa hiyo na Mondi leo anasema kidogo, mama, acha nikaangalie ujenzi wa nyumba zako huko nione wamefikia wapi mafundi, kwa sababu sometimes mafundi wanawazinguaga sana wakiona tu wanawake ndio wanasimamia mjengo, wanasema ah, huyu ni anatupeka wapi huyu, hana issue yoyote, hajui chochote, hajui hata ukimwambia kitu fulani hawezi akajua. Kwa hiyo Mondi kama Mondi ameenda kuangalia ujenzi wa nyumba za mamake, na sio za kuishi, hizi za kwanza za biashara, hizi za kupangisha nini vitu kama vile. Unajua dini hairuhusu kujenga magesti. Kwa hiyo inabidi wajenge tu nyumba za kupangisha kama ma apartments nini vitu kama vile, au nyumba tu kubwa mtu anachukua yote anapanga na analipa milioni mamilioni kwa mwezi. Hivyo mama anakula pesa huko amekaa. Kitu kizuri sana. Ni plani zangu katika maisha. Mungu akija kunisaidia umri mrefu, nikija kuwa na vipesa vyangu mbeleni kule, ni kujenga nyumba za hivyo, afu unakuwa unaziacha tu, unakuwa tunakula tu, mwisho wa mwezi unakuwa unikupiga simu. Sasa wewe huoni kama kodi imeisha au mtaka hadi nikufuate hapo tuamshiane ndio ujue kama nakudai kodi? Kwa hiyo hivi kama vile inakuwa vina sound sana, unakuwa unakula pesa tu kama kawaida. Aisee, ni sio mwongeaji sana, nadhani hizo video umeziona za kwake Simba akiwa anaangalia site kwa mamake, nyumba za mamake, na kusema kwamba Mama Dangote hataki kuacha space yoyote, ni kuweka mbanano, yani nyumba ameweka nyumba, yani hataki kuacha, yani eneo libaki wazi, ni kujenga. Akisema hii sehemu inaweza kukata chumba kimoja naweka, umeona, inapendeza sana. Wewe comment yako sisi tunao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unafanya nini? Unagusa neno maandishi yaliyoandikwa subscribe, kuja kisha tunapata taarifa zote sisi tunaweza kupita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.